Mtu wa kwanza ambaye anatakiwa arudi ajenge Simba imara ni Mo Dewji. Akiona hawezi kurudi kwa 100% ndani ya Simba, yani amue kitu hichi kitu kimoja tu. Bwana, palipofikia Simba mimi naimwaga.
Shebi, mnaelekea sasa katika usajili wa dirisha kubwa, mzingatie wapi?
Cha kuzingatia ni mwekezaji tu. Kwamba yeye anajua kile ambacho kimetokea season hii amekiona. Mwekezaji mambo aliyofanya kuanzia 2018 mpaka 2021 akafanya tena season hii.
Akafanya season hii.
Aangalie quality za wachezaji anawaleta.
Miongoni mwa jina ambalo kwa hivi sasa linazungumzwa kwa ukubwa kweli kweli ni la kiungo mshambuliaji kutokea katika timu ya ASEC Mimosas. Hapa namzungumzia Seif Diarra Somba. Anazungumzwa kuja ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na mwanzoni katika mazungumzo yako ulisema kabisa katika eneo la kiungo Simba safari hii mlikwama. Unafikiri akiingia atakuja kuisaidia Simba kwa namna gani?
Ni siwezi kujua, lakini mimi binafsi ninachoamini kwamba mchezaji kutoka ASEC Mimosas bado, yani bado kwangu mimi, kwa sababu tumechukua wachezaji kutoka ligi ya Ivory Coast, lakini imekuwa na klabu ya Simba ni vitu vitu tofauti. Tumemchukua pale
Aubin Kramo.
Aubin Kramo, tumemchukua Jean Charles Ahoua, bado tumeshindwa kutengeneza timu ambayo ni imara. Unajua viungo wa Ivory Coast wanapenda sana kucheza. Kwa hiyo tuangalie kwanza viungo wa chini, namba 8 na namba 6 ambao watakuwa na mapafu. Wanakata umeme lakini wanaona wanatuliza timu. Kuna wachezaji wengi bora. Kwa mfano mimi nitakwambia kitu kimoja. Unaona mtu kama labda Feisal Salum Feitoto anakofa vitu vingi sana. Anacheza kama namba 10, lakini wakati anacheza kama namba 10 utamuona yupo chini kama namba 8. Alafu utamuona anatembea kulia, kushoto. Kwa hiyo unatakiwa upate kiungo ambaye kwanza amekamilika kila idara. Jean Charles Ahoua ni moja kati ya viungo bora. Lakini ili uendelee kuona ubora wake lazima acheze na viungo ambao wanajua kukaa na mpira. Kwa msimu huu, yani ili timu ifanye vizuri, ile bodi ya wakurugenzi kiongozwa na mwenyekiti wao Mo Dewji ile, wale ndo watu ambao wanatakiwa wapambane timu ifanye vizuri. Yani wakiendelea kutoa pesa afa amekaa pembeni hivi. Mmoja anatoa pesa amekimbia, anatoa pesa amekimbia. Bado hatufanyi kitu. Kwa tiba ya Simba ni huyu bosi wa Simba. Akisema arudi Simba kwa miguu yote miwili, aweke bato pale, hakuna timu itatusumbua sana ndani ya ligi ya Tanzania.
Kwani Mosi amerudi?
Mo yupo ndani ya Simba lakini hayupo kiutendaji.
Kivipi sasa Shabani?
Yani hii ninachokuambia, nataka nikupe siri moja.
Unataka arudije?
Umeona mechi ya juzi ya Simba na Yanga hii? Mechi imechezwa tarehe ngapi?
Tarehe 25.
Tarehe 25. Uulize kuanzia tarehe 22, 23. Watu kwa wanajadili viko kwa vinasemaje kwa viongozi na wachezaji. Kuanzia tarehe 23 watu wanajadili kuhusu mishahara ya wachezaji. Sawa. Yaani mechi tarehe 25 lakini watu kuhusu mishahara ya wachezaji watu wamejadili. Hilo nalo la kuficha. Lakini tumecheza mechi na Yanga, Yanga kaidiwa milioni 900, wao wameahidi nini? Au Yanga hajaambiwa anapewa milioni 900? Au hujasikia?
Ni bonus, labda bonus zenu zilienda silisili.
Zimeenda siri siri za Simba.
Bonus.
Nani amekuambia bona sio siri siri? Ubingwa milioni 650. Kuna mtu katia milioni 900. Huku bosi hajatia hata 100. Wewe unaambiaje bosi yupo kiroho safi ndani ya Simba? Tushamzoea Mo mechi hizo anatiaga hela. Hebu chunguza ile Simba miaka 4 ile, sawa? Kuanzia 2018 mpaka 2021 22. Alafu angalia na Simba hii. Ile Yanga ilikuwa ni Yanga mbovu na bosi alikuwa anatia mzigo wa bonus pale. Na sio mechi za maamuzi. Yaani Mo anajua kwamba hii mechi hata kama nikifungwa na Yanga mimi ndo champion wa ligi hii. Lakini Mo alikuwa anatia mzigo pale. Sawa? Anajua hata nikifungwa mimi ndo bingwa nchi hii. Lakini bado Mo alikuwa anatia pesa kama motisha ya nani ya mechi. Msimu huu ameweka mechi gani? Kwamba labda mkishinda hii mechi kuna hela. Yanga alikuwa anajua kwamba yani mimi Simba kutokana na timu yao nikitia nguvu hapa namfunga. Lakini nikienda kilele mama Simba mimi ananipiga. Kwa sababu Simba hakuna maelewano kati ya Wajumbe wa wanachama na wajumbe wa bodi, kinachotokea ndo hicho. Mnacheza game kama mabubu kimya kimya. Wewe umeahidiwa bana, mkishinda mechi milioni 900. Ngoma akiangalia kwa hata 100 tu na mshahara wangu wenyewe nalazimisha nilipe. Wewe Kagoma ndo kucheza mpira ule juzi au juzi ujiona mpira? Watu kama wamekunywa uji wa mgonjwa. Viungo juzi Mpanzu ana mpira ajua peleke wapi mpira. Hakuna mtu anaomba mpira. Juzi mwenye haya Wesu alivyoingia ndo anakimbia anachukua mali anatoa anaomba. Ana mengi inasema kwa sababu anataka namba. We juzi ya hua apati pasi. Ngoma juzi akiwa na mpira anaipiga nje anampigia adui. Ule ndo mpira wa wachezaji ule. Yaani mkiona mnataka mcheze timu labda kwa hamasa na motisha, tuambieni bwana, Shebi Simba njoo, Kisugu njoo, Jibi njoo, Mzaramu njoo, chezeni mpira. Kwa sababu hata kama usipotupa hata 100 sisi tutacheza mpira. Lakini wakina Mpanzu wape hela zao wacheze mpira. Awacheze mapenzi pale Simba wale. Yupo tayari akose kombe lakini umtimizie haki zake zote. Kwa viongozi wanatakiwa watambue kwamba msimu huu tumefeli kwa sababu tumezidiwa nje ya uwanja. Wapinzani wamefanya wachezaji wao kama familia. Yaani viongozi wa Yanga wamekuwa ni walezi wa timu yao. Hata mchezaji akikohoa anauliza bwana una shida gani? Anapewa dawa, anakunywa, anapona. Kiongozi anakuja anaongea na wachezaji, watu wanafanyaje, wanaondoka. Hutaki ushikaji na wachezaji, sajili wa wachezaji ambao daraja lao na wapinzani wako ni tofauti. Wewe unataka serious. Ucheki na wachezaji, sajili kina Mayele waweke hapa. Lakini ukichukua kina Yusuf Kagoma lazima uendelee kuwabembeleza hawa. Kwa sababu ndio maisha ambao wanayotaka. Yaani kile kiwango kama ni 50% acheze kwa 80% kwamba atoe mpaka ile power ya ziada ambayo amehifadhi. Ndio kitu pekee ambacho tutasonga mbele. Lakini bosi akiendelea hivi hivi, yupo kula anachungulia tu. Akitoa ile mwanzo wa msimu anatulia, anakusanya. Shirikisho imeingia shilingi ngapi? Bilioni 2, weka hapo. Hapa ngapi? Milioni 500. Hapa ngapi? Milioni ngapi? Tuna shilingi ngapi? Tuna bilioni 15. Twende kwenye mkutano mkuu. Sema bajeti bilioni 20. Akiendelea hivyo mo, hawa wananchi hawa msimu unaokuja wanatupiga knockout tena.
Nje ndani.
Yaani akiendelea kuzingatia bajeti ya mwanzo wa msimu, tumeingiza shilingi ngapi, tunatumia hichi hichi kinabaki hichi. Mimi sikufichi mwana Sharkani. Hawa wataendelea kututesa sisi. Pesa ipo inaingia. Lakini hawa kutoa watoi. Hivi mimi nikuulize, umesaini mkataba na Mbet. Mo yupo, tuna matangazo yake haya huku haya. Tunayo pale Simba. Tuna matangazo ya Azam TV. Tunachukua la maeneo tofauti tofauti. Halafu unashindwa kutoa milioni 500 na bonus kumbe mkishinda mechi. Wewe na kuingia akilini. Walotoa milioni 900 wanaingiza nini wao? Wameishia kwenye makundi. Kwa kwanza, mtu wa kwanza ambaye anatakiwa arudi ajenge Simba imara ni Mo Dewji. Akiona hawezi kurudi kwa 100% ndani ya Simba, yani amue kitu hichi kitu kimoja tu. Bwana, palipofikia Simba mimi naimwaga.
Ulipofikia.
Simba mimi naimwaga. Tulichukua bingwa 2012 bila Mo ujue.
Shukrani sana.
Tulichukua kombe 2010 bila kufungwa bila Mo. Kwa kama yupo tayari kuendelea na Simba, ajitoe kama wenzake wanavyojitoa. Asiwe kama Balesa, unatoa alafu unakaa nani gorofani huko. Toa pesa tena na nguvu yako tunahitaji. Ukiona una pesa alafu una muda na timu, achia watu ambao wana pesa na muda na timu. Zamani alikuwa anaenda mpaka Wasafi kufanya manani promotions za mechi yule. Sasa hivi hatumuoni. Kwa hiyo tunachozidiwa sisi na wapinzani wetu ni morali na kujitoa kwa viongozi wao mpaka bosi wao wa klabu yao. Kwetu sisi viongozi wajitoe, bosi ajitoe, kila mtu ashakuwa father, kila mtu anafanya anavyotaka. Asante sana.
Shukrani sana.
Pamoja.